Lakini wapo watu wachache wenye hila tu, yaani wenye hila tu, kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu wana wivu labda juu yake, wanasema tuko hapa imara. Amepokea nchi kutokana na kifo cha Jemedari John Pombe Magufuli, nchi haikuwahi kutetereka. Unataka nini? Kwa hiyo sisi kama TK Movement, kazi yetu itakuwa kuyasemea mazuri ya rais, itakuwa kumlinda rais wetu, itakuwa kuhakikisha tunashiriki naye kuijenga nchi yetu, taifa letu. Lengo la pili, tunaamini sisi tukikusanyika tunatengeneza fursa. Sisi kwa kukutana kwetu, wamama wanavyo vikoba. Hivi vikoba vinapatikanaje kama watu hawajakusanyika? Kikoba tafsiri yake yuko huyu jumlisha na yule jumlisha na yule, wakikutana wanaunda kikoba chao. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa kukaa kwetu ni fursa. Kwa sisi vijana tunazo biashara zetu ndogo ndogo. Mimi mwana TK wa Shinyanga, kazi yangu itakuwa kuagiza mtumba Dar es Salaam. Wewe mwana TK wa Shinyanga utakuwa mnunuzi. Ili niweze kununua, mimi nitakuwa nimepika chakula, wewe utakuwa mama ntilie, nitakula kwako. Tukikusanyana sisi tutabadilishana tulivyokuwa navyo, na hiyo ndio nguvu tunayoitaka kwa vijana na wanawake. Kwa hiyo sisi wenyewe ni fursa. Lakini nambari tatu, zipo fursa zinapatikana ndani ya serikali. Changamoto ni watu kuzijua. Changamoto watu kuzifanyaje? Kuzijua. Zipo fursa zinapatikana katika sekta binafsi. Changamoto ni watu kuzijua. Mfano, tunayo mikopo inaanza tarehe mosi, imeanza tarehe 1 mwezi Julai kwa halmashauri zote nchini. 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 4% kwa watu, 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini mtu ajue anafikiaje. Lakini serikali imekwenda mbali zaidi. Acha mikopo ambayo inatolewa kwa vikundi, ipo mikopo ya mtu mmoja mmoja inatolewa na benki ya NMB. Mambo haya tusipokutana na kuzungumza na kuonyeshana, watu wachache. Ndio maana nilisema mgao sawa wa rasilimali ni haki ya kila raia. Watu wachache watazijua na wanazijua, wataziendea, alafu wewe kijana, wewe mama yangu utabaki nyuma kwa sababu hauna taarifa. Kwa kazi ya TK ni kuhakikisha inakufikishia taarifa. Kama ni kuunda vikundi, vitaundwa ndani ya TK. Tutakwenda kwa mkurugenzi, tutakwenda kwa mwenyekiti wa halmashauri, tutawaunganisha madiwani, tutasema vikundi hivi vya TK vipatiwe fursa ya mikopo ya 4%. Mwisho ya kumalizia, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji. Uchaguzi huu ni uchaguzi unaowahusu zaidi vijana na wanawake. Yaani ni hivi, purukushani za kwenye ndoa huwa zinaenda kusoviwa na mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa mtaa. Uongo kweli? Uongo kweli? Mwa fulani kaniibia, lakini sina uthibitisho naye, tunapeleka kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa mtaa. Uongo kweli? Wenye viti wa vijiji, watendaji, kamati za vijiji, halmashauri za vijiji zinasolve matatizo ya kwetu yanayotuhusu kila siku.